Kwa hiyo msikilizaji, karibu sana na Sophie tumemwalika leo kwenye Ongeza Bando atusaidie kwenye hasa swala la malezi kwa watoto, na mada iliyoko mezani leo kwenye Ongeza Bando, kuna umuhimu wowote ama kuna umuhimu gani wa kumfundisha mtoto wako majukumu ya kazi mapema, awe wa kike au wa kiume?
Awe wa kiume.
Yaani kuna umuhimu gani wa kumfundisha mtoto wako majukumu mapema? Mimi nianze kwa kusema niliwahi kuiona hii kwa macho yangu. Mama anaumwa ndani wiki nzima, vyombo vilirundikana. Baada ya kupona akatoa vyombo kuosha, wakati ana binti wa darasa la 3 ambaye kidogo kidogo ungeweza kumfundisha mtoto wako kuanza kuosha vyombo.
Asante.
Mimi nakumbuka mpaka nafika darasa la 4 tayari nilikuwa najua kupika chai, nilikuwa najua kusonga ugali, nilikuwa na vyombo naosha, kudeki, lakini pia nilikuwa naweza kupika wali.
Unaosha na vyombo. Yes.
Mama yangu alinifundisha na yes, na ninaona ule msingi mama alioniacha nao ukinisaidia kwenye haya maisha.
Mashallah, mashallah. Sasa hivi yes, ulivyokuwa mtu mzima.
Yes. Yep.
Yeah.
Kwa sababu huwezi amini mimi naishi mwenyewe, lakini wananishangaa majirani zangu kina Shu, kina Jackie, kina Salma.
Mtu mwingine kwa sababu we una jina, you're famous, naweza nikasema wange expect uweke maid sijui nini na nini, umeelewa eh?
Good. Umeona eh? Yes. Na hicho kitu wananiambia.
Yes. Big up to Mama Rita. Yes, big up to Mama Rita.
Good. Wananishangaa kwamba nafanya kazi zangu mwenyewe, na wananishangaa napika, wananishangaa ni sinui chipsi wala sinui supu mtaani nikaja kula, napika alafu nawaita na wao tunakula pamoja kama familia. Lakini ni msingi ambao mama yangu aliniwekea ya toka nikiwa mdogo.
Alikuwekea toka ukiwa mtoto. Na pa kuongezea ni kwamba pia sio mtoto wa kike tu, kama vile unasema vyombo vimerundikana na mtoto wa kike na mtoto wa kiume pia, umeelewa eh?
Yeah.
Mtoto wa kiume baadaye akikua ataenda let's say mara nyingi chuo. Ukiwa chuo unaweza ukawa hauko hostel za chuo, uko nje. Who cooks for you?
Ndio.
Nani? Nani anakufulia?
Ndio unajikuta haya mambo, kijana mdogo analazimika kutafuta girlfriend wa kuishi naye, anaoa kabla hata hajapeletoa mahali.
Yeah, ehe. Umeona huko ni kujitia nuksi sasa pia.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
You are right, Asha. Kwa hiyo tumemuita Sophie atusaidie kuna umuhimu gani kwa mzazi kumfundisha mtoto wako awe wa kike au wa kiume majukumu ya mapema.
Yeah.
Sophie, karibu.
Asante sana Rita.
Sorry Sophie, jamani, ngoja tumtambulishe DJ Pasco. Leo tuko na Pasco jamani, DJ. Tupe bedi basi ka.
Hajazoea mambo haya.
Yeye ni mkuu wa kitengo cha masuala ya production, always yuko nyuma ya microphone. Kwa hiyo anajionea mashikolo mageni. Sasa mdundo basi tuanze kuongea ka. Kulikoni?
Mdundo haukuji.
Haya, mdundo utakuja. Sophie, karibu.
Asante sana Rita, asante pia Asha, na asante kwa ajili ya topic nzuri sana ambayo mmeileta mezani kuijadili.
Ndio.
Na kimsingi hapa nilivyoisikiliza hii mada, kwangu mimi cha kwanza nimeona swala la tabia, maanake hapa tunazungumzia tabia ambazo kwa bahati mbaya au nzuri tunaziona matawi yake wakati tayari mtoto ni mkubwa kuliko ambavyo akiwa ni mdogo.
Ndio.
Sasa tunapozungumzia tabia ni vizuri kwamba tukaelewa tabia ni kitu ambacho kinajengeka over time. Ni kitu ambacho ili mtu awe mtu fulani, na kimsingi mtu ni tabia yake.
Ndio.
Tunasema Rita ni nani? Rita ni tabia yake. Tunakujua kwa jinsi ulivyo. Sasa tabia sio kitu ambacho mtu unaamka overnight unajikuta tayari unacho, hapana. Tabia ni kitu ambacho kinajengeka ndani ya muda mrefu sana. Na ndio maana sasa hivi hasa kwenye kizazi hiki nimekuwa pa East Africa mara kadhaa na nimekuwa nikisoma zile comments pia ambazo baada ya kuzungumza niangalia kule chini watu wanasoma nini.
Ndio.
Tukikumbushana majukumu, kwa mfano nikazungumzia majukumu ya mwanamke, majukumu ya mwanaume, zile comments unazosoma kule chini unaona kuona kwamba kuna shida kwenye hiki kizazi tayari. Yaani mtu unamkumbusha jukumu lake la msingi, lakini anaruka kama umwambia
Yeah.
Anaona kama anaonewa.
kwamba ehe, unaona kama unamuonea, anaona kama unakuza mambo. Lakini kimsingi nikajiuliza kwa nini kitu kiko hivi. Lakini nikagundua kwamba ni tabia ambazo tumeshindwa kuzijenga toka utotoni.
Ndio.
Hakuna muujiza. Huwa mimi nasema hivi, mtoto unavyomlea, uwezekano mkubwa sana ni kuwa na tabia nzuri kama umemlea vizuri. Japo inawezekana ukamlea vizuri akawa na tabia mbaya, lakini chances ni ndogo. Lakini ukimlea mtoto vibaya, ni asilimia karibu zote atakuja kuwa mbaya.
Atakuwa spoiled tu vibaya huko bado.
Atakuwa tu mbaya.
Yeah.
Na huwa tunasema hivi, mtoto anapokuwa katika umri fulani anataka kujifunza kila kitu. Kwa hiyo kujifunza kwa mtoto sio swala la hiari tena, atajifunza tu utake usitake.
Yeah.
Kwa sasa ni jukumu lako wewe mzazi kuamua ajifunze nini. Usipomfunza wewe, dunia itamfundisha.
Itamfunza tena kuchukua vibaya huko nje.
Usipomfundisha wewe, utandawazi utamfundisha.
No.
Teknolojia itamfundisha. Dada wa kazi atamfundisha.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapa pia tunachanganya na swala la mila, tamaduni, kama ambavyo umetoka kusema hapo Rita sasa hivi kwamba Inaonekana kama mtoto wa kike inawezekana na majukumu mengi ya nyumbani kuliko wa kiume. Sasa hizo ni mila, desturi na kila kitu.
Yeah.
Lakini sidhani kama jamii yetu inatosha kuitafsiri kwa mila na desturi zetu tu, kwa sababu dunia sasa hivi ni dunia iliyofunguka. Leo yuko Tanzania, kesho hatakuwepo Tanzania. Leo yuko hapa, kesho hatakuwepo hapo, atakuwa sehemu nyingine. Ni vizuri pia kujua kwamba global ulimwenguni, ili mambo yaende vizuri yanatakiwa yaendeje, mtu aweje.
Ndio.
Mimi naomba niseme hivi, dunia imebadilika kabisa.
Good.
Yaani tofauti na sisi tuliozaliwa miaka 80 na nyinyi mliozaliwa miaka 2090, dunia imebadilika. Sisi kama unavyosema Rita, sisi wazazi wetu walikuwa na muda na sisi. Walikuwa wanatuangalia hatua kwa hatua tunavyokuwa, wanatuangalia tunavyokula. Mzazi wa sasa hivi hapa nikimwambia Lina amekaa na mtoto wake kula, kwanza tena unatenda dhambi kubwa sana kwa sababu anamtafutia ada milioni 4 huyu mtoto. Lakini naomba nikumbushe wazazi, hela haitengenezi taifa, malezi yanatengeneza taifa.
Taifa.
Good.
Kwa maana kwamba yule mtoto ambaye unamlea, yule mtoto anakuja kutengeneza sehemu ya taifa. Na ni vizuri pia wazazi au wakubwa, kwa sababu jukumu la mtoto sio wazazi tu, hata tunaomzunguka. Tuseme hivi, hiki kizazi kimeharibika. Jamani, hata kama una matabia mabaya, ukimwona mtoto jua kwamba kuna taifa unalijenga, hebu afiche kidogo, yule mtoto apite kwanza.
Kwa kweli.
Wow.
Kuna vitu ambavyo unapokiingiza we Asha na Rita, hata nyinyi hapa ni vile tu hamwezi kusema, lakini kuna vitu ambavyo tabia zenu sasa hivi unalishughulikia ile tabia litaki kutoka, lakini tabia ambayo yani usemi tu, lakini unapambana nayo, na si wewe, hata mimi pia.
Ni kweli, ni kweli.
Yani kuna vitu ambavyo unavishughulikia mpaka leo kwenye miaka 30 na yani unasema hiki kitu kitatoka lini, lakini kitu ambacho nimejifunza kwenye age ambayo ubongo wangu ulikuwa wazi kukamata. Ulivyokamata nimetembea nacho mpaka ukubwani. Kwa hiyo kukishughulikia sasa hivi ni unapata shida, na ndio maana utakuta mtu ni anavurugu tu.
Ndio. Yeah.
Yani hata umtendee nini. Mimi nashauri ndoa. Yani kuna mtu anakuja ananiambia kuhusu habari za mke wake au mume wake.
Au mume wake.
Unasema nini kilitokea? Lakini ukikaa naye chini ukiongea naye hakuelewi. Ukimwambia kwamba kuna vitu unaweza tu kanyamaza vikapita, yani haelewi, kwa sababu yeye alikuwa akili ya mwanadamu inajifunza mengi kwa kuona kuliko kusikia.
Yeah.
Yeah.
Inawezekana uko busy kumwambia mwanangu kuwa hivi, lakini anaona nini pale nyumbani?
Ni kweli.
Unamexpose kwenye mazingira ya aina gani? Hizo shule tunazopeleka watoto tuna uhakika wanajifunza nini? Sisi tunapokuwa busy mtoto anaangalia katuni, tunajua wanaangalia katuni za aina gani. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la watoto kujifunza mambo mabaya,
Nyie?
Kwenye katuni, yes.
kulawitiana, ushoga, wanajifunza. Wazazi tukiwa wapi, we are very busy looking for money, it's okay. Lakini pia tujue kwamba zile hela baadaye tunazozitafuta hazitoleta faraja kama watoto wetu wataleta kilio kwenye maisha.
Wakiharibikiwa, yes, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo ni vizuri wazazi kwanza kulitambua hili kwamba tabia ya mtoto haijengwi ukubwani. Yaani huku sisi tutakuja tu kusuka, hey, huyu mtoto kawaje hivi? Huyu mtu kawaje? Umeolewa au umeoa mtu ambaye uelewi unamfanyaje? Yaani umrudishe, uvunje.
Yeah.
Yaani uelewi umpeleke wapi?
Na ndio maana ndoa nyingi siku hizi hazidumu. Yaani yeah, kuna purukushani nyingi sana.
Unafikiri shida ni nini?
Tabia.
Tabia. Na hata na mimi naambiaga, mimi pia kwenye kazi ninayofanya pia ni HR.
Yes, yeah.
Kwa hiyo pia hata naambiaga watu, naambia guys, ni sio vyeti tu vinavyotuuza. Sio vyeti tu. Tena sasa hivi degree, what is a degree?
Yeah.
Kila mtu anayo. Character ndio inatuuza.
We?
Unapoharibu character, usipofaa kwenye tabia, hununuliki, huuziki, huliki.
Ndio.
Regardless una degree ngapi.
Kuna ugali fulani unasema ugali wa kulumangia.
Ni
Kwa hata kwa kulumangia
yani tunasema haufai hata kwa
Auliki. Ufai.
mimi
service.
Ufai.
sitaki.
Yani hata upelekwe service haufai.
Yeah.
Ni nini? Ni tabia. Kwa hiyo tabia, mimi ni wa encourage wazazi, cha kwanza, jengeni tabia za watoto wakiwa wadogo. Ule umri ambao, na si wazazi tu, watoto ni jukumu letu sisi sote kama
Jamii nzima.
Ndio.
Yes, kama jamii.
jamii.
Good.
Mimi ninapoona mtoto wa mwenzangu, na pia wazazi wengine mkubali watu wanaokifundishwa, maana hili ni tatizo pia kwamba hiyo hawafanyi hivi, na kuna namna ambao sisi wenyewe tunaharibu watoto wetu pia, kwa sababu okay, tunawafundisha, lakini tunawafundishaje?
Hey.
Good.
Tunatumia very
Hapo hapo, hapo hapo. Pasco, uko tayari baba? Tupe muziki kidogo. Tunawafundisha watoto lakini tunawafundishaje?
Kwa namna gani?
Hiyo tutakaporejea. Ngoja tupate break fupi. Saa 4 na dakika 21. Jamani, na malezi ya watoto, na leo tumemuita kwa ajili ya swala zima la malezi atusaidie, na kubwa tunataka kufahamu kuna umuhimu gani wa kumfundisha mtoto wako majukumu ya kazi mapema. Amejenga msingi mzuri. Mimi ni Rita Chwalo, Niko na Asha Omari hapa. Kuna mahali tulifika, Asha.
Nimependa pale alipotukumbusha kwamba mtoto sio wa wazazi tu, ni jukumu la jamii nzima.
Yeah.
Ehe. Na pia sasa jamii inapomfundisha mtoto, let's say mtoto amekosea, ataambiwa maadhibiwe, mzazi usije juu. Ile ya kwamba unakuja na kanga moja, kwani umenichapia mtoto wangu? Si nini nini nini? Hapana. Hapana, kaa chini, sikiliza. Nini shida? Kwa nini mpaka ameadhibiwa? Ndio tunapojenga msingi mzuri kwa watoto wetu.
Good. Na kuna statement aliisema hapa kwamba tunalea watoto lakini tunawalea kwa namna gani?
Yes. Yes.
Kabisa.
Sophie, karibu tuendelee.
Asante sana. Sasa kwa kuendelea tu hapo hapo, nirudi nyuma kidogo, ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, nianza ku highlight hizo changamoto ambazo tunazo kwenye generation ya sasa hivi. Kimsingi familia kama ziko broken kwa kiasi fulani. Na ndio maana hata Rita ningekuuliza hapa lini ulienda kwa babako mkubwa, sijui kama unakumbuka. We are very busy, familia zimevunji.
Mwenzangu,
Kuna shida imetokea, yani hatutembeleani, sio kama vile zamani.
mashangazi. Yeah.
Kwa hiyo sasa ile kitu inaleta sense kwamba mtoto wangu ni mtoto wangu. Unaona? Kwa hiyo hata ile mtu mwingine akinyosha kidole kwa mtoto wako, kuna ule msemo unaopenda watu wanasema, mtoto ukimchapa mwenyewe unamfundisha, akimchapa mwingine anamuumiza. Kwa hiyo saa nyingine tunapata hiyo changamoto pia watoto wetu wakiguswa na watu wengine katika namna ya kuwafundisha. Lakini sasa nirudi hapo hapo sasa, sawa, tuna watoto pale nyumbani wana age fulani, tunawafundishaje? Kuna kitu ambacho nadhani kwenye saikolojia kipo kinaitwa law of repetition, ile kanuni ya marudio rudio. Ili mtoto aweze kushika kitu ni lazima kile kitu kirudiwe rudiwe mara nyingi.
Ndio.
Yaani haitoshi tu kumwambia leo. Na unajua kwa nini tunamwambia leo, kumwambia tena mpaka wiki ya tatu? Kwa sababu mtoto analelewa na dada. Yaani watoto wetu siku hizi nyumbani wanalelewa na dada wa kazi. Yaani dada ndio, kuna mmoja akanichekesha akaniambia amestuka, mtoto wake anamuita dada mama. Yaani ghafla tu mtoto ka switch anamuita, yani tukacheka, lakini pia nilijifunza kitu kwamba watoto wana spend so much time na dada.
Ai. Yeah.
Of course mfumo wa maisha hauruhusu vinginevyo, lakini tunatakiwa tupambane na huo mfumo kwa sababu pia sio mfumo salama.
Yeah.
Umemchukua dada Msanga huko sijui wapi ndani ndani, anakuja nyumbani, hujui background yake, hujui amefundishwa nini, hujui chochote, lakini yule ndo anamlea mtoto wako.
Mwenzangu, mwenzangu.
Na watoto wengi wana tabia za wadada wa kazi siku hizi, kwa sababu ndo wanaspend nao muda sana kuliko wanavyospend na wazazi wao.
Na mzazi wake au.
Kwa hiyo wazazi tutambue kwamba watoto ili waweze kushika kitu lazima kitu kirudiwe mara nyingi. Umetoa mfano wa kuosha vyombo, umetoa mfano wa kutunza nyumba. Hivyo ni vitu tu baadhi ambavyo ni majukumu ambayo watoto wanatakiwa wafundishwe wakiwa wadogo.
Yeah.
Leo mimi nimejenga tabia yangu ya kuamka saa 3 asubuhi, sawa?
Yeah.
Then hiyo tabia ninayo mpaka nimetimiza miaka labda miaka 7 naanza shule.
Unaamka saa 3 asubuhi.
Naamka saa 3. Dada yupo, kazi zinafanyika, mimi na mtoto wa bosi sinaamka saa 3. Kwa hiyo dada anajengwa, mtoto wako unambomoa.
Yeah. Unambomoa, yes, unamomoa.
Tunaenda kizazi hicho kinakuwa.
Yeah.
Huyu mtoto ata improve baadaye kwamba labda shule itamhitaji kuamka saa 1. Lakini mwisho wa siku atatimiza miaka 25, unakuja sasa unamkumbusha kwamba I say kwenye in real life huwa tunaamka saa 11 ili tufanye haya na haya kabla kwenda kazini. My friend, ndio mko hapa East Africa, sijui kama na daftari.
Nyie.
Unakuta kuna yule mwenzenu ambaye anafika saa 4 kila siku. Nyinyi mnasema huyu vipi?
Kila siku.
Unafikiri ana shida ya usingizi au ana shida yote?
Huku chini malezi.
Hiki kitu miaka yake 30 na ndio imekuwa tabia yake. Wewe unategemea huo mkataba wako wa mwaka mmoja uliompa East Africa ndo abadilike kwa sababu eti kuna mshahara?
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo tuna express vile ambavyo tumejifunza zaidi tukiwa utotoni, kwa sababu ule muda wa kujifunza ni mrefu sana. Kwa hiyo mzazi aliyefanikiwa ni yule ambaye atatumia kipindi kirefu kupandikiza vitu vyema ambavyo ametaka kwa ajili ya mtoto wake.
Ambao ni kuanzia ule mtoto anapozaliwa mpaka labda kwenye miaka mingapi hivi?
Yani kwanza mtoto anapozaliwa, kwa mfano, yani mimi nimekula shule mpaka leo saa nyingine naila.
Mpaka atakapoondoka nyumbani kwako.
Yani yule mama achoki. Tunasema mtoto kwa mzazi akui.
Huyo ni mama bora.
Ni lazima tupate sessions na watoto wetu.
Oh, good.
Umwangalie mtoto wako unajua watoto wa siku hizi wanashinda tu kusimama hapa hata kutembea. Wanatembea pacha pacha pacha. Yaani kama bata.
Kwani nataka utembeaje? Samahani lakini.
Unatembea kwa step, eh? Si ndio? Lakini hivyo vitu vyote mtoto hawezi kuota. Yaani kuna mtu anatakiwa amwambie.
Ama kula.
Akula, wewe umekaa mezani na watu.
Mama, mama, mama.
We.
Anakunywa chai.
Aibu.
We.
Anavuta.
Mtu mwingine sangia mtu mzima unafanya toba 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 toba. Lakini vile vitu hawakuwa na muda wa kukaa mezani na
He.
Ndio kuwajenga, kuwafundisha.
wazazi wao kuwafundisha good manners.
Yeah.
Mezani tunakula hivi.
Ngoja mimi nitoe mfano.
Sa ehe.
Nilienda siku moja ofisi moja, nikakaribishwa kwa ajili ya masuala ya matangazo, si unajua tena wakati mwingine utakuuza kipindi chako Mamamia, kwa unaenda unaonana na wahusika. Nilipelekwa kwenye hiyo ofisi Sophie pamoja na Asha, nikakaribishwa na mkurugenzi, ndo mmiliki wa kampuni. Oh my God, alikuwa anakunywa chai.
Ehe, tatizo.
Mwalimu Sophie,
You see?
chai hiyo ile nani, jinsi inavyotafunwa, aliwekewa snacks kama ngumu ngumu kidogo hivi.
You see?
Umeelewa? Ni mkurugenzi na amevaa suti. Me, I was like, oh my God.
Unamsaidiaje? Okay, unamsaidiaje?
Mi nitamwambia.
Maybe he's 50 plus, atakuwa labda miaka 50 zaidi.
Na
Of course.
Sasa unaanzaje saizi kuja kumwambia tutafuni? Hata kama atakusikiliza utapoteza tu muda wako. Yani ni itaingilia, yani kwanza akili yake haitoi tafsiri kwamba lile ni tatizo.
kwa kweli itaingilia huku litatokea huku.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata ukisema yani haingii kwenye dictionary yake, sio kitu ambacho amejifunza.
Na ana mke na watoto unajua. Nilikuja kujua baadaye yani ana mke wake. Nikasema sasa mke wake mbona amwambii?
Imagine sasa wale watoto wanafunzwa nini?
Unafikiri hawasemi?
Yaani mimi nilikuwa nasema mbona mke wake amwambii?
Unafikiri hasemi? Utakuta akasema dada watu mwaka wa 12 kwenye ndoa akachoka, kaona basi isiwe shida.
Liwalo na liwe.
Basi.
Liwalo na liwe. Kwa hiyo Rita na Asha, hivi vitu jamani lazima tukubali, hivi vitu vinajengeka kwenye misingi. Yaani usikubali kwenye msingi kuangalia mtoto anafanya kitu chochote ukasema atajirekebisha kesho. Hata ujirekebisha kesho, do it now.
Hapana.
Yeah.
Mtoto mfundishe in a good way bila kumfanya awe, kwa sababu watoto wa siku hizi pia kuna kizazi fulani kimepata shida kidogo ya kukosa confidence kwa sababu pia ya namna ambavyo wamefundishwa in a harsh way.
Rude way, kikatili.
Yani rude way, yani kiasi kwamba mimi nasema jamani, watoto tuwaruhusu wakosee, afu tuwape uhuru wakosee mbele ya macho yetu. Ni mbaya sana mtoto kukosea, kujisikia huru kukosea kwa jirani kuliko kwako.
Yeah.
Kwako.
Ndio maana tunaona msemo tunasema mtoto wako unafikiri unamjua, mtoto wako anajuliwa na jirani. Si kweli, hilo ni kosa.
Mungu wangu.
Watoto wetu tunatakiwa tuwajue, tuwape uhuru.
Sisi.
Rita, mimi Mungu amenipa neema ya kulea kidogo watoto wengine ambao pia sio watoto wangu. Nimegundua unavyokuwa wazi kwa mtoto unapoongea naye, saa nyingine unajua kuna ile hasira ya mzazi ile, yani saa nyingine unasema toba toba, unaweka pembeni, unamwacha aongea upuzi wake, yani unajikaza, unacheka naye lakini anaongea upuzi, yani unajikaza, saa nyingine unamsikiliza, lakini ile ndio njia ya kumwambia mwanangu, jana nimekusikiliza, lakini ili hapa ili aliendi hivi, ili linaenda hivi, linaenda hivi, watu hawajibiwi hivi.
Kama nakuona.
Kinachotokea sasa hivi ni kwamba watoto tunafanya kuwa ni kina Bikira Maria mbele yetu,
Lakini nyuma yetu
Mwenzangu, na hiyo nilitaka niseme hiyo kwamba mtoto anazidiwa, yani mama anazidiwa na malezi.
lakini nje mtaani
Na sijui kwa nini, yani ni mtoto wake tayari ameshamshindwa, hawezi tena kumudu.
kabisa.
Out of control. Mtoto anakosea, hawezi kumwambia ni mama, anajikuta anamuogopa mtoto wake wa kumzaa. Hivi hiyo inakuwaje kwanza?
Sasa hiyo kuna mawili. Kwanza kuna kile ambacho tunadhani kwamba huo ni upendo kwa mtoto, kwa sababu katika attempt ya kujaribu kumpenda mtoto wazazi wengi wanajikuta hawawezi kutumia kakiboko kidogo. Jamani, kakiboko ni dawa jamani, vichapo chapo kidogo vitoto vya siku hizi.
kumkosoa
Kuna mtu kanipa habari, kaniambia kwenye shule huyo mtoto, mwalimu aliniambia ukichapa mtoto kwenye hiyo shule unakaribia yani unatishia ajira yako.
umefukuzwa kazi.
Na ndio maana unakuta kwamba watoto wana grades nzuri, wanafanya vizuri, wanaongea Kiingereza siku hizi. Mimi nyumbani mpaka nakoma, yani watoto wanaongea Kiingereza mpaka toba toba. Yani unarekebishwa. Lakini usipokuwa makini, character ya mtoto imeharibika. Niliwahi kwenda kwenye graduation moja shule nzuri Rita, siku nitakuja kuambia uipromote, sitoitaja. Lakini ile shule walimu wachokuwa wananiambia kwamba hapa tunapokea uhamisho wa watoto. Wakanitajia shule fulani ambazo watoto wanatoka. Kinachowashinda wakija hapa wanafaulu sana. Kinachowashinda hapa tabia.
Tabia.
Yaani wanajikuta hawafiti nao kwa sababu wao tumewajenga kwenye mfumo wa tabia nzuri. Jamani, Rita, kama utapata mtoto wa kiume siku, my friend, kumwambia osha vyombo, kumpangia zamu. Mimi na kaka zangu tumeosha vyombo sana pamoja.
Hapo tutarudi Sophie, tuje tuongee na hilo kwa sauti kubwa.
Ndo manake.
Sawa.
Yaani tukirejea kwa sauti kubwa. Alafu sijui kwa nini aka kawimbo kasa nitamchezea Sophie.
Wacha we, mcheze na acheze. Rita, kuna maua yako hapa mpaka unataka kuolewa.
Tena. Makubwa haya, tukirudi hayo maua yako. Ema, tuangalie SMS kidogo.
Ma. Sasa hivi kuna mtu anasema sasa hivi wazazi wengi tuko busy na maisha, lakini pia tukumbuke majukumu ya watoto wetu. Umeona, tuwapende, tuwe nao karibu. Aha, anasema hivi, nampenda sana Rita, ana sauti nzuri na hata anatamani hata amuoe.
Oh. I'm blushing, njoo nasubiria mume kwa hamu.
Message nyingine, kuna mtu anasema tunawaacha watoto wanalelewa sana na mabibi.
Njoo tu.
Bibi hawezi hata kutoa adhabu kwa mjukuu kwa sababu anampenda.
Exactly.
Umeona eh?
Hilo pia tatizo.
Hilo ndo. Huyu anasema kazi ni msingi wa maendeleo. Salam tu, shout outs tu.
Lakini
Ilikuwa ni salam tu. Jamani kuna
nilifikiri ataendelea na lakini
watoto wa kaka yangu wakifikisha umri wa miaka 2 wanapelekwa shule na ni bweni, wako sekondari kwa sasa. Watoto hawajui kupika hata kuchemsha chai. Kubwa zaidi mapenzi kwa mama yao hawana hata kidogo, ila kwenye Kiingereza kuongea utawapenda.
maskini. Sophie, hapo hapo tuendelee. Kuna lile swali tuliloliacha mezani, inakuwaje baba anazidiwa malezi na mtoto wake au mama anazidiwa na mtoto, kwa maana kwamba mama anakuwa kama kipiriton yani, au baba anakuwa kama kipiriton kwa mtoto wake?
Sasa hapo kama nilivyozungumza, cha kwanza kuna ile tunaodhani ni upendo, of which sio upendo. Tunawaharibu tu watoto. Lakini pia watoto kama ambavyo huyo msikilizaji ameandika hapo, watoto wanatumia muda mwingi sana na watu wa nje kuliko sisi. Kwa mfano watoto wadogo sana siku hizi wanaenda boarding school, which is not right I think, unless kweli kuna sababu ya msingi.
Boarding, yeah.
Lakini pia saa nyingine wazazi tunajificha hapo nyuma, tunakimbia majukumu yake kulea mtoto na kwenye shughuli, una hela unaona tu mpeke boarding. Kule boarding ehe, you see?
Anasema bwana sitaki kelele mimi.
Kwa hiyo Kiingereza anajua, kila kitu anajua, lakini ndio mtoto character imeharibika.
Ndio.
Lakini sasa kizazi cha sasa hivi, turudi hapo. Watoto mashuleni, kwenye hizi shule zetu nzuri hizi tunazozilipa ada kubwa.
Sasa kufanyaje?
Ehe, watoto kuna balance inakosekana. Balance inapokosekana, mtoto tunadhani ana confidence, kumbe mtoto ameshakuwa overconfident. Kiasi kwamba mtoto anajiona yuko juu ya mtu yoyote kwa sababu kuna motivation speaker somewhere alimwambia kwamba wewe yani ukimgusa tu psychological torture.
Juu ya haki zake. Oh.
Asante.
Yani they know their rights, which is good, which is not bad, lakini lazima tuwe smart enough kujua kwamba huyu mtoto hapa kapitiliza, kwamba hii sio kujua haki zake,
Mungu we.
Anavuka mpaka.
hapa amevuka mpaka. Sasa hivi ni rahisi tu mtoto kumwambia mamake so what, akamwambia, afu mzazi anachekacheka, yani watoto bwana siku hizi, yani kana kwamba we mzazi yani una lolote unaweza kumfanya, you are zero kabisa.
Huna lolote, yani you are zero kwenye brain, you are zero.
Na kati unaona kabisa mtoto anakuharibikia mikononi, anakujibu chochote, anakusemesha chochote. Sisi zamani, Rita, mimi nilivyolelewa, imetokea nimeenda kucheza nje, ambako kwanza hiyo ruhusa ya kwenda kucheza mpaka nimeipata shughuli, nimerudi nikatukanwa.
Uiandikie proposal.
Mama nakuja nalia, naambia mama nimetukanwa. Umemwambiaje mwanangu? Mama anakubembeleza useme. Urudie hilo tusi ndio utakapomjua ni nani.
Basi umeisha.
Kwa hiyo sisi tushajua kwamba kumbe tusi alirudiwi.
Umeona eh?
Ukishasema tu nimetukanwa imetosha.
Unaona umetukana.
Lakini watoto wa siku hizi Rita, she's crazy.
My mommy is crazy. My mommy is stupid.
Ni anasema tu kirahisi.
We.
Alafu mama anacheka.
Una smile.
Yaani watoto wa siku hizi bwana, hapana. Ni lazima mzazi uonyeshe upande wa pili wa kwako kwamba ni rafiki, ni mama, lakini pia ni mkali.
Oh yeah.
Jamani, fimbo mbili haziwezi kupasua kichwa huyo mtoto, hawezi kufa.
Azimui.
Sawa? Hawezi kufa mtoto kisa umemchapa. Jamani, tusemeni ukweli, kizazi ambacho kinaishia ishia kwa bora ni cha miaka 80.
Yeah.
Jamani, tumechapa.
Yeah.
Yaani tena ukija ukasema mama mwalimu kanichapa, mama anakuambia twende kwa mwalimu wako, utajua ndo anaenda kusemwa. Kumbe ndo anataka akuongezee fimbo.
Kumbe. Kwa sababu anajua lazima uliboronga
Yeah.
Jamani, hata vitabu vya dini, yaani mimi Mkristo kwenye Biblia, jamani, fimbo ondoa upumbavu wa mtoto.
somewhere.
Yaani chamana tu mchape kwenye right time, kwamba ajue kwa nini amepata ile adhabu.
Yeah.
Usimchape tu random, umetoka huko umenyimwa mshahara na bosi wako anza kutandika mtoto.
Bwana, hasira zote unamalizia mtoto.
Unamalizia mtoto.
Hapana.
Mume wako jana karudi saa 8, unamalizia mtoto. Yaani fahamu kwamba ubongo wa mtoto uko wazi pale. Yaani uko wazi, sijui nisemeje. Ngoja nitumie Kiswahili cha kwenye usichana kidogo.
Yeah.
Kama mwanamke akiwa kwenye period anavyokuwa wazi.
Oh yeah.
Sawa, anakuwa vulnerable. Ndio hivyo hivyo mtoto kwenye kile kipindi cha kujifunza, yani anakuwa wazi, unachomfanyia tu anajifunza, ananasa, na by the time unamwambia lilikuwa ni kosa, it's too late.
Ananasa. Oh.
Tayari shajenga tabia yake, tayari kashakuwa mtu fulani.
Oh.
Kwa hiyo wazazi, tusiogope watoto jamani.
Uh-huh. Sawa.
Tuwapende lakini tusiwafanye mayai.
Good.
Anapokosea anatakiwa ajue kwamba adhabu inamuhusu mtu anayekosea.
Nimekosea.
Kwa kweli.
Good. Sasa hebu tusaidie, majukumu yetu ni yepi ni sahihi kwa mtoto unapoanza kumfundisha hizi kazi?
Mimi nadhani
Na utusaidie kwa wa kike na wa kiume.
sawa. Mimi nadhani hapo Rita swali lako limelenga zaidi kwenye kazi za nyumbani. Nikizungumzia kwenye kazi za nyumbani, ni wajibu wetu wa wazazi kuambia watoto kwamba hizi kazi hazina jinsia. Yaani wewe mwanangu ni wa kike, wewe mwanangu ni wa kiume, lakini kazi zenyewe hizi kwa majina yake hazina
Okay.
Hazina jinsia.
jinsia. Hazina jinsia kabisa. Kwa Kwa hiyo wapangie zamu, wafanye vitu pale nyumbani.
Se.
Wakirudi shule, hata kama wako busy, watoto wa siku hizi wanapata homework nyingi na nini, vitu kama hivyo, shule zimekuwa tight sana. Wapangie kwamba at least kile chombo anachokulia mkumbushe akakioshe.
Asafishe.
Yes.
Good.
Yani sio kila kitu dada. Dada anaamka saa 12, let's say Jumamosi unasema watoto walale kidogo, wakumbushe kwamba dada anaamka saa 12, lakini nyinyi mtaamka saa 1. Yani hata wafanyie mind game, wafanyie nyinyi mtaamka saa 2 kasoro.
Yeah.
Yani waonyeshe tu kwamba hata kile cha kuamka saa 2 kasoro ni kuwahi kwao. Nyinyi mtaamka saa 1 kasoro.
Okay.
Kwa sababu dada ataamka saa hivi ili mumsaidie kazi. Ile inawapa heshima kwa wasaidizi. Unaona siku hizi kuna wimbi kubwa sana la mabosi ku abuse wafanyakazi.
Wanakuwa yeah, na wafanyakazi wanakuwa wakatili.
Waliona hivyo makwao. Kwanza mabosi ku abuse wa dada wa kazi, wimbi kubwa.
Good.
Kwa sababu gani? Kwa sababu pia watoto waliona hivyo kwamba wao walilala, dada aliamka. Kwa hiyo dada ni punda, dada ni mtu fulani ambaye anatakiwa kufanya kila kitu. Kumbe wajengee msingi kwamba dada amekuja hapa kimsingi. Mimi namwambiaga hata mume wangu Steve, naambia bwana we, mimi huyu dada akiwepo hapa ndani, huyu dada ni mjakazi, ni msaidizi wangu mimi. Akipatia chakula asante asante mama, ni mimi. Akikosea kimeungua, ni mimi nimeunguza, I will apologize. Samahani mpenzi, leo chakula kimeungua.
Jamani.
Tuwafanyie hivyo watoto wetu pia. Tuwafundishe kwamba dada amekuja hapa kutusaidia tu, hizi kazi ni zetu. Kwa hiyo dada hajafanya, nenda mwanangu fanya, mpangie wewe wa kike utafanya hivi, wa kiume utafanya hivi. Wewe mwanangu wa kiume asubuhi utafanya hiki, hiki dada atafanya. Waweke balance. Sasa hivi tunasema oh, usawa jinsia upo. Utakuwepo vipi? Toka mwanzo mtoto wa kiume kashatengenezewa kwamba yeye ni superior over a
Kuliko dada yake.
Tena
girl child.
Yes.
Sophie au na Asha pia, ukute huyo mtoto wa kiume kazaliwa na amekutana na dada zake watatu. Yaani mama amejaliwa, familia imejaliwa watoto watatu, mmoja.
Watatu ni wadada, kaka ni wa pekee bwana.
Na Rita huwa tunasema hivi
Huyo mtoto wa kiume sasa. Hey!
Lile yai la kwenye thermos.
Lord have mercy.
kwenye nani, kwenye Kiingereza tunasema how you do something is how you do everything. Yaani unapofanya kitu ndivyo ambavyo utafanya kila kitu.
Kila jambo, ya kila kitu.
Kwa hiyo wale watoto wa kiume, wazazi wakati mnadhani kwamba mnawa protect, kwamba sijui wasioshe vyombo, wasicheze jikoni, sijui wasifanyeje, hivyo ndivyo watakavyoenda kuwa hivyo hivyo ukubwani, sio tu kwenye mambo ya jikoni, ndio watakuwa hata baadaye, hata kwenye majukumu ya kazi wataki kutafuta hela tena, watataka kulelelewa,
Yeah.
Ndio, si alianza kulelewa na dada zake na mama yake
Nyumbani
yani
nyumbani.
huku, yeah.
ukimwambia kwamba siku hizi, siku moja nikaa hapa kina Rita nikamwambia mtoto wa kiume hauwezi ukakaa wewe mwanamke anakutafutia hela, wewe unakaa tu,
Pumbavu kabisa.
Yani kabisa na unawaambia hadi watu wengine.
unafurahi tu, umerelax.
Unatangaza.
Watazamaji wa kile kipindi walifoka pale chini wakaka. Yani wanaona kwamba ni haki yao kutafutiwa. Imetokea wapi? Utotoni.
Yeah.
Amepikiwa, amefuliwa. Mimi dada nyumbani afulii mtu. Yani amka kafue. Unless ni mtoto mdogo sana.
Watoto wanafua wenyewe.
Lakini otherwise wadada wakubwa tena una miaka 10 na ngapi?
Okay.
Ufuliwe?
Huwezi kufuliwa.
Hapana.
Lakini sasa watoto, yani na hii huu mgawanyo wa kazi kutofanyika vizuri, of course umeathiri sana wanawake, kwa sababu siku hizi ni very common Rita, nimekutana na wanawake, msichana mkubwa kabisa na ameolewa, eti Mungu wangu.
Hajui kupika.
Akipika chakula, mimi naambiaga watu, mwanamke ambaye hujui kupika, jipe jina lingine, wewe sio mwanamke, jitafutie jinsia.
Yeah.
Seriously.
Chagua jina, chagua jina.
Chagua jina.
Ya, chagua Sophie.
Na kadhalika na wanaume pia tuambie, mwanaume kama hujui kupika, hata kama cameraman hujui kupika,
Chagua jina.
Warning. Chagua jina.
chagua jina. Haiwezekani hujui kufanya kile kitu ambacho kinakupa uhai, yani chakula ambacho kinakupa uzima hujui kupika, alafu unataka kuna mtu.
Yeah.
Jamani, ni raha kusaidiana.
Naomba nitoe kakisa fulani hivi ambapo kuna kabinti aliolewa, alifika muda wa kuolewa akaolewa. Alivyoolewa kumbe yule binti hajui kupika. Umeona, mama yake na akamwachia akaenda hivyo. Na bahati nzuri au aliolewa nje ya nchi ya Tanzania, aliolewa huko Uarabuni. Sasa ule kila asubuhi anapiga simu ya mezani, anapiga Tanzania. Ehe, mama leo nataka kuchemsha chai, nafanyaje? Anaeleza.
Kubwa vyombo.
Yes, asubuhi, mchana, jioni na usiku.
Ai.
Bili ikaja kwa sababu alikuwa hajajiongeza kwamba ile simu inalipiwa. Bili ya mume ikaja ya mwezi. Anaona hizi mbona calls nyingi zinaenda Tanzania afu muda mrefu. Haya, niambie inakuwaje?
Ni nini?
Ni mimi. Ehe, shida nini? Sijui kupika, nilikuwa nampigia simu mama ananielekeza kupika. Mbona alipewa na talaka yake, akapewa na mizigo yake, akarudi nyumbani.
Kumbe ni kitu ambacho alitakiwa ajifunze toka tukiwa tunapika, tuwaite kwamba jamani tunapika hivi.
Yes, kaa hapo niangalie ninavyofanya.
Yeah.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu mpaka by the age tunamaliza form 6 pale, anajua kuchemsha chai tu. Yani hata wali, yani ni aibu.
Sasa hiyo si aibu jamani.
Alafu sasa watoto wa siku hizi hapa Rita, siki kipindi kidogo kitarushwa baadaye. Ngoja uone hili tatizo tunavyoliongea hapa, watakavyoruka, watakavyolalamika.
Comments watakapotatarika.
Alafu na mbaya zaidi, mtoto wa kike anaona sifa na anajisifia kabisa, mimi I don't know how to cook ugali.
Yesu mwanangu akuoi.
I don't know how to cook
Atajioa mwenyewe.
Utajua?
Atajioa.
wali, I don't know what.
Na hivi Vingereza hivi ndio vinawapotosha,
Ndio vile vile tunarudi kule
Na
wanajiona superior.
kule.
ndio maana yani maisha yanaonekana ni magumu. Yani magumu kwa sababu nyumbani una mke hajui kupika, una mume hataki kutafuta hela za ndani, una mke, yani ni vurugu, kila mtu hataki kuwa kwenye nafasi yake.
Yeah. Maisha baga
Basi ni vurugu, yani mwanaume kama mwanamke, mwanamke kama mwanaume.
Mke kama mwanaume.
vululu vululu.
Basi kina Sophie wakitokea wakisema ndio wale wale wa zamani. Yani kunatoka kuna vurugu nyingi.
Inaonekana washia hapa.
Bora tu tuwe old school kwa sababu inajenga
Rita, hapana, mimi nasema na naomba nisisitize kusema.
Kwa kumalizia sasa.
Kwa kumalizia, ukiwa mtoto wa kiume kuna majukumu ambayo jamii yetu imetafsiri kwamba haya majukumu ni ya mtoto wa kiume.
kiume.
My friend, ili uweze kufit kwenye hii jamii ni lazima uyafanye. Kuna majukumu ya kike ambayo jamii yetu ya Tanzania tumetafsiri kwamba ni ya kike. Ni lazima ili kweli uweze kufit kwenye hii jamii ni lazima uyafanye. Alafu kuna mambo ya kusaidiana, kama mambo ya muungano yasio ya muungano yapo. Kuna yale mambo ya kusaidiana. Hapo yanapofika, kwa sababu Rita pia jamani, tuongee tu ule ukweli, sio sawa.
Ndio.
Mimi nimekaa kwenye kochi pale, eti nimenyosha miguu juu, eti tu wote tumetoka, mume wangu katoka kazini, nimetoka kazini, eti jamani,
Oh.
Yeye ndo ende pale akaanze akaangize, sio aoshe vyombo.
Yanapumzika kwenye sofa, wewe ndo unaanza.
au mimi au yeye au mimi nimepumzika, yeye ana matarajio. Wengi wanategemea kwamba mimi nifike nimpikie mume wangu, which is okay, I like it.
Yeah.
Lakini pia kwenye kusaidiana vitu vidogo vidogo, hata kusogeza sahani tu. Kwanza unajua kusaidiana it's an act of love, it's very romantic. Yani kwamba maybe ngoja ninyanyue, nampenda Steve wangu ananyanyuaga sahani yake.
Pasta anafanyaga?
Tukila, yeah, nitamwandalia, wanamwandalia nini, lakini yeye utamwona tu sampuni amekula, ameweka, yani ile kimaba maba tu, baby
Haiwezekani.
Kwa hiyo inaongeza mahaba.
acha nipeleke, lakini anaenda. Inaongeza kwa hiyo hata kuna broken marriages nyingi zimetokana tu mwanamke akufundishwa majukumu yake, mwanaume akufundishwa majukumu.
Yeah.
Mwanamke anaolewa anataka kuwa mume, mwanaume anaolewa anataka kuwa mwanamke.
Itakuwa
Vugulu vugulu.
hatari na nusu. Yaani hapo kuna vitu vidogo ambavyo vinafanya wakati mwingine watu wakereke kwenye hizo ndoa.
Mmesikia vugulu vugulu.
Kama hiyo, mtu amejiongeza. An act of love.
Jamani Sophie, sijui tusemeje. Asante kwa kuja bwana.
Asante kwa elimu, asante kwa madini.
Umetisha.
I hope msikilizaji ataenda pale alipokosea ataparekebisha.
Yeah. Itamsaidia. Yeah.
Yes. Yeah.
Jamani, Mamamia Swira Sophie, when are you coming back again? Wakufuate Instagram nafikiri na Facebook, eh?
Very soon. Yes. Instagram napatikana kwa Gates of Wisdom, kuna underscore between gates underscore of underscore wisdom.
Good.
Kwenye Facebook napatikana kwa Sophie, Sophie, Weinand is Weina.
Baba alikuwa Mjerumani nini? Maana sio kwa Weinandi.
Hilo umeona hilo jina la mwisho eh?
Mimi ni Mjerumani.
Umeona bana, wewe tukikuangalia tunaona kama Mjerumani, hatukuelewi.
Chotara chotara hivi.
Thank you so much.